E bana, nimeona nikuletee full story ya huyu jamaa ambaye ni shabiki wa klabu ya Young Africans ambaye alichezea kipigo kweli kweli kwa sababu tu alitamka moja ya neno ambalo liliwakasirisha kweli kweli mashabiki wa Simba. Sasa kama utakuwa unakumbuka vizuri, siku ya Jumapili kulikuwa na mchezo ambao uliwakutanisha klabu ya Simba na RS Berkane katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambalo katika first leg kule Uarabuni ama Morocco, mchezo ulimalizika kwa Simba kupoteza magoli mawili, waliruhusu magoli mawili kuweza kuingia katika lango lao. Lakini walivyokuja Zanzibar mambo yakaja, watu walikuwa wamejipanga kweli kweli, kama ambavyo unatambua bana, walifanyia ubaya kuku akaja kufanyiwa ubwela bana. Kwa hiyo mambo yakaja kuwa songo mbingo, lakini mchezo ukaja kumalizika visiwani Zanzibar baada ya kushindikana kufanyika kwa Benjamin Mkapa, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yakaja kumalizika kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani. Lakini jambo ambalo lilikuwa limesababisha huyu jamaa akaja akapochezea kipondo namna hii ilikuwa ni maneno yake ambayo alikuwa anatoa uwanjani. Unajua bana, kama watu wana kombe lao pale alafu wanalitamani, alafu wewe unaanza kuwaletea mambo yako bana ya NBC Premier League, basi watu hawachelewi kujaa upepo na wanaweza kufanyia kitu chochote kile ambacho kinaweza kikakuletea wewe changamoto baadaye. E bana, jamaa wakati mechi inaendelea alilopoka neno kwamba hatuchezi, hatuchezi wakiwa uwanjani. Sasa unajua mashabiki wakawa wanamwangalia tu kama ile wanamvungia, wanamkalia kimya. Lakini mechi ilivyomalizika, walivyotoka tena nje, yule jamaa akaja akawa anazidi kuwashambulia tu mashabiki wa Simba, hatuchezi, hatuchezi. Sasa kuna shabiki mmoja bana akashindwa kuzizuia hisia zake, japo kwa tunatambua bana mpira ni mchezo wa amani, unacheza ukiwa fair na upendo mwingi. Jamaa mmoja akashindwa kujizuia akampiga kofi yule jamaa. Kama unavyojua na kila mtu na kuna namna ambavyo wanapokea jambo linapomtokea, na yeye mmoja jamaa akajibu kwa kofi ile, ikazidi kupandisha hasira mashabiki wengine wengi wa Simba, kwa sababu wakati anapigwa kofi la kwanza watu wengi hawakumuona akiwa anapigwa. Kwa hiyo ilivyokuja ili la pili kupigwa, watu wakaja kuona kwamba shabiki wa Yanga amemshambulia shabiki wa Simba. Aisee, ilikuwa ni bahati mbaya sana kwake, kumbe watu walikuwa wanamtafutia sababu ya kuanza kumshambulia. Mwishoni wakampiga vibaya sana, kama ambavyo unamuona akiwa na majeraha mengi sana mwilini mwake. E bana, sijui mpaka hivi sasa jamaa yupo na hatua gani na hali gani, lakini hizo ni dondoo ambazo zilikuwa zinaendelea kule. Akachukuliwa akapelekwa hospitali. Taarifa rasmi bado haijatoka ya kwamba hali yake iko vipi mpaka hivi sasa, lakini tunaamini yuko anaendelea vizuri kwa sababu haijatoka taarifa yoyote mbaya mpaka hivi sasa ama tofauti ambayo inaweza kuleta mkanganyiko kwa mashabiki ambao wanapenda soka na wanapenda mpira. Kwa kumalizia tu, jamaa alikutana na kipondo siku ambayo Simba ilikuwa na huzuni baada ya kukosa kombe la shirikisho barani Afrika kule visiwani Zanzibar, mbele ya RS Berkane wakimaliza mchezo wao kwa sare ya goli 1-1 ambalo kutoka Simba likifungwa na Joshua Mutale, lakini kule RS Berkane wakaja kurudisha goli dakika za mwishoni kabisa bana, wakaja kusawazisha na kujihakikishia kwamba sisi ndo mabingwa wa ili kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu 2024 2025. Sijui itachukuliwa hatua gani juu ya jambo hili, lakini naamini muda ni daktari mzuri sana. Mambo yakienda vizuri, basi tutakuja kuwatambua watu wote ambao walikuwa wamemshambulia na hatua stahiki zitaenda kuchukuliwa. E bana, dumisha upendo kwa sababu michezo ni sehemu ya amani, michezo ni sehemu ya urafiki. Naamini mashabiki ambao walikuwa wamemshambulia walikuwa na hasira sana, lakini sio kitu chema. Tutakuletea updates ya nini kinaendelea juu ya huyu jamaa baada ya kukumbana na adha hiyo wakati wa mchezo wa kombe hilo la shirikisho kule visiwani Zanzibar kati ya Simba na RS Berkane.